Na kukaribisha mtazamaji katika makala ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Katika makala hii, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli kukutana na wananchi vijijini na mijini, kusikiliza kero zao, kutoa majibu na kuchangia shughuli za maendeleo. Makala hii ya Rais itamulika matukio ya Rais kukutana na wananchi katika kipindi cha kuanzia tarehe 29 Aprili mwaka 2018 hadi tarehe 7 Mei mwaka 2018 katika mikoa ya Dodoma, Iringa na Morogoro. Akiwa njiani kutoka mkoani Dodoma kwenda mkoani Iringa, Mheshimiwa Rais Magufuli ameendelea kujipambanua kuwa kiongozi wa watu na anayeguswa na matatizo ya watu hasa wanyonge. Ana maono na dhamira ya kuhakikisha wananchi wanapata uongozi bora unaoshughulika na matatizo yao. Mheshimiwa Rais Magufuli akaendelea kukutana na wananchi akiwa njiani tarehe 2 Mei mwaka 2018 akielekea Kilolo ambako aliweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo. Amekutana na wananchi wa vijiji vya Kilambo na Ndiwili. Pamoja na kusikiliza kero zao na kuzijibu, Mheshimiwa Rais Magufuli akawahakikishia kuwa serikali itaanza kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Iringa mjini, yani kuanzia Ipogoro hadi Kilolo kwa sehemu ambazo bado hazijajengwa kwa kiwango cha lami, na pia akachangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule na zahanati.
Tuna changamoto kubwa sana ndani ya kata ya Magulilo, hususani ya kijiji cha Ndiwili. Tumekusanya mawe tiripu 15 kwa ajili ya zahanati, lakini wananchi tumekwama. Tumekusanya pia tofali tiripu 20, bado wananchi wa Ndiwili tunakwama. Mheshimiwa Rais, kwa nguvu zako na nguvu zetu, naomba tuunganishwe kwa pamoja, naomba utusapoti Mheshimiwa Rais.
Kwa heshima yako mzee, kwa sababu hujawahi kuja huku, mimi nitawasaidia bati 100 za kamati.
Lukuvi oye! Amesema ataleta bati 100
Bati 100 kwa ajili ya zahanati.
kwa ajili ya zahanati, na mimi kwa ajili ya zahanati nitawapa shilingi milioni 5.
Ndio, sana.
Na mimi naomba hii milioni 5 yangu niikabidhi kabisa hapa hapa, nisije nikasahau. Hii hapa na wakabidhi kabisa. Jamani, nimeikabidhi milioni 5. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Ndiwili oye! Nitaomba hii milioni 5 wasiitumie vibaya. Nitakuja siku moja hapa nifuatilie ili hospitali wa kina mama na watoto watibiwe hapa hapa. Kwa hiyo nimeona nimkabidhi, nina uhakika hawatazitumia vibaya. Kwa watoto wangu wa shule hapa ninajua nataka wasome. Nitawachangia milioni 2 kama kuna madarasa yao wajenge na walimu washughulikie vizuri.
Baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo, Mheshimiwa Rais Magufuli akarejea Iringa mjini, lakini akiwa katika mji wa Ipogoro, kundi kubwa la wananchi waliokusanyika wakamlazimu Mheshimiwa Rais Magufuli kusimama na kuzungumza nao, ambapo pamoja na kuhakikishia kujenga barabara ya Iringa Kilolo, akawatahadharisha waliojenga majengo yao ndani ya maeneo ya hifadhi ya barabara.
Niwaombe sana, barabara hii itakapopanuliwa kule tukaifungua mpaka kule, nyumba nyingi zimesogea mno barabarani. Nataka niwaeleze ukweli kwamba mnaweza mkaleteleza ajali nyingi za magari yanayotoka kule. Kwa vile hapa tayari mmeshakuwa na lami, wale ambao wanaosogea sana humu ndani barabarani warekebishe maeneo yao. Ninawaomba hivyo ndugu zangu. Wewe kama kibanda hiki kilivyosogea hivi, likitoka lori huko au yakaja kupishana, yataleta ajali. Kwa hiyo tuwaombe wale wengine ambao wanasogea sana barabarani humu warekebishe.
Lami hapa imeshapita, hamtakuja kusumbuliwa. Lakini magari yatakayoanza kuporomoka kule tukishamaliza itakuwa ni kazi. Kwa mujibu wa sheria, upana wa barabara ni mita 22.5 na huku mita 22.5. Nikiangalia hapa nyumba nyingi ziko ndani ya road reserve, lakini sijasema zibomolewe. Lakini muelewe muko kwenye hifadhi ya barabara mita 22.5 na mita 22.5. Kwa hiyo angalau muwe mnarekebisha rekebisha kidogo, ili barabara itakapokamilika kule msije mkabomolewa nyumba zenu kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Rais Magufuli akaendelea kukutana na wananchi akiwa njiani katika safari zake. Tarehe 4 Mei mwaka 2018 akiwa safarini kutoka Iringa kwenda Morogoro, amesimamishwa na wananchi wa Ilula na kusikiliza kero zao. Pamoja na kujibu kero hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli amewahakikishia utekelezaji wa ahadi mbalimbali za serikali ikiwemo ujenzi wa hospitali ya wilaya na huduma nyingine za wananchi.
Mnafahamu Kilolo pale katika wilaya hii mpya hamkuwa na hospitali ya wilaya, hamkuwa kabisa na hospitali ya wilaya. Tukaamua kuanza kujenga hospitali ya wilaya ambayo inagharimu bilioni 4.2. Nilienda kuiwekewa jiwe la msingi, nikaambiwa pia wananchi wa Ilula wanapita kwenye barabara ya lami nzuri, na hii barabara imewekewa ukarabati kwa zaidi ya bilioni 230 na kitu kutoka Iyovi kupitia hapa kwenda Iringa, ambayo inaenda mpaka Mafinga. Na tukitoka Mafinga pale tumeweka kandarasi wengine wawili kuanza kuitengeneza ile barabara kilomita 138 mpaka Igawa. Hizo zote ni fedha. Lakini nilipofika Kilolo kwa ndugu zenu Wanyarukoro wenzenu, wakasema na sisi tunataka barabara ya lami kama iliyoko hapa niliposimama leo. Nikasema jamani, nitatengeneza barabara ya lami. Ilula oye! Hebu tunyoshe mikono hivi tushangilie. Ilula oye! Ilula oye! Ilula oye! Ilula oye! Ilula oye!
Katika eneo la Ruaha Mbuyuni ambalo ni mpaka wa mkoa wa Iringa na Morogoro unaotenganishwa na mto Ruaha na ambalo ni maarufu kwa mapumziko ya malori ya mizigo, Mheshimiwa Rais Magufuli akakutana na wananchi wa pande zote mbili, akasikiliza kero zao na kuzitolea majibu.
Hospitali ya wilaya umeizindua juzi na mimi nilikuwepo, tunakushukuru. Lakini hospitali ile kwa mkazi wa maeneo haya ya Ruaha Mbuyuni ni ngumu kuifikia kutokana na jiografia, vinginevyo atahitaji aishie Iringa kwenye hospitali ya rufaa. Hivyo kwa nguvu za wananchi tumeanzisha ujenzi wa kituo cha afya katika kata hii. Tunaomba serikali pamoja na bajeti tumeituma kwenye baraza la madiwani kuomba angalau Wizara ya Afya itufikirie. Tumeanzisha, tuko kwenye level ya msingi, tuanzishe kituo cha afya ili kitusaidie, kwa sababu hospitali ya wilaya ukweli kwa mwananchi wa Ruaha Mbuyuni haitakuwa ni msaada. Lakini kutokana na nguvu za wananchi sasa hivi tuko level ya msingi, na barabara hii yote mpaka ukafike mkoa wa Iringa hatuna kituo cha afya cha serikali. Ni vituo vya afya vya mashirika ya dini ambao ajali nyingi hutokea, na tumeona kwa nguvu za wananchi tuanzishe hiyo juhudi. Tunaomba Mheshimiwa Rais utuunge mkono katika hilo.
Mmezungumzia hapa kuhusu hospitali, mmeanza ninyi kujenga wenyewe, mimi nafurahi. Na mimi mmesema mmeshafikia kwenye msingi, si ndio? Lakini itaisha kweli hiyo hospitali? Kwa sababu nisije nikachangia hapa halafu nikakuta iko hivyo hivyo. Mniahidi itaisha hiyo hospitali kweli kabisa, itaisha? Basi na mimi nawachangia milioni 5 hapa hapa leo, tena nazitoa kabisa hapa hapa. Ninaomba hizi zikatumike hospitalini. Ninawapenda ndugu zangu wa Kibaha Mbuyuni, zisiende zikaenda kwa mtu binafsi zikaanza kuchezewa. Na wewe leo zipeleke benki, kwa sababu zikikaa hivi watu wabaya wapo pia hata hapa hapa. Kwa hiyo polisi kwa vile wapo, utazipeleka benki, mtaanza kujenga polepole. Ndugu zangu, nataka niwaambie serikali ninayoiongoza ambayo mmeichagua ninyi haitawaacha wananchi wa kawaida.
Naomba muamini hivyo, na ndiyo maana mmezungumzia juu ya hospitali. Nitaenda kuzungumza pia na waziri wa afya, niangalie ni kwa namna gani atapanga bajeti kwa ajili ya hospitali hii, ili ikiwezekana, kwa vile umeme upo, ikikamilika hiyo hospitali hii inafanya hata operation ndogo ndogo, ili wakina mama wasipate shida, watoto wetu wasipate shida, wakina baba wasipate shida, kwa sababu afya ni kitu muhimu.
Safari ya Mheshimiwa Rais Magufuli ikaendelea akipita katika barabara ya Iringa Dar es Salaam na akiwa Mikumi mkoani Morogoro kabla ya kuchepuka kuelekea Kidato ambako alikwenda kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa barabara ya lami ya Kidato Ifakara. Akazungumza na wananchi wa Mikumi. Mheshimiwa Rais Magufuli akaeleza hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 katika kujenga uchumi, zikiwemo utoaji wa elimu ya msingi na sekondari bila malipo, ujenzi wa hospitali 67 za wilaya nchi nzima, ukarabati na ujenzi wa vituo vya afya 208, viwanda na miradi mingine mikubwa kama vile reli, ndege, umeme, bandari na mingineyo. Lakini zaidi akaeleza mipango ya kuboresha barabara zinazounganisha Mikumi na maeneo ya jirani.
Tumeamua kuanza kutengeneza barabara. Leo nimetoka, jana tulikuwa tunazindua ile barabara ya kutoka Iyovi hadi Mafinga ambayo imeharibika sana. Imetengenezwa kwa mabilioni ya fedha. Lakini tumeweka kandarasi mwingine kutoka Mafinga hadi Igawa kilomita 138. Napo kuna makandarasi wanaendelea kuikarabati barabara hii ambayo ni Tanzam Highway inayopitisha magari mengi. Tunafanya haya ndugu zangu kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania mpya. Tunatawanya umeme karibu kila mahali. Miaka ya nyuma hapa Mikumi hapakuwa na umeme, ninyi wenyewe mnafahamu. Leo tunasambaza umeme. Hili barabara la kutoka Mikumi kwenda Kilosa nalo tutalitengeneza kwa lami. Tumeanza lile barabara la Dumila palipoishia pale, kuna kandarasi anakuja mpaka Kilosa, na baadaye tutaweka wa awamu nyingine kutoka Kilosa mpaka hapa Mikumi. Nataka mtu wa hapa Mikumi akiamua kwenda Kilombero apite kwenye lami, akiamua kwenda Kilosa apite kwa lami, akiamua kwenda Morogoro apite kwa lami, akiamua kwenda Iringa hata wakajinyonge na Wahehe wanaosema swera akapite kwenye lami. Tanzania ni tajiri, na mimi nawaeleza ukweli, hatukutakiwa tuwe hivi. Tanzania ni tajiri. Mimi nimekuwa waziri kwa miaka 20, ninayajua ya ndani ya serikali, na ndiyo maana ninawaeleza ukweli. Na ndiyo maana katika nchi yetu kila mahali tulikuwa tunaibiwa. Ukienda kwenye madini wanaiba, ukifanya nini wanaiba, kila mahali. Ndio maana ndugu zangu, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia hiyo hiyo ya watu wa chini, nimeamua kusimama imara. Kusimama kwangu msifikiri kuna wafurahisha wengine, hakuwezi kukawafurahisha hata kidogo. Nimezuia madini yaliyokuwa yanasombwa tu hapa yanaenda Ulaya. Msifikiri watafurahi. Ndugu zangu wa Masai wanafahamu, ukiwa na ng'ombe wako ukamkuta simba amemshika, simba huyo huyo anaweza akamuua ng'ombe akakuua na wewe, wakati ng'ombe ni wako. Badala ya simba kuondoka tu arudi porini, anakuzuru tena wewe ambaye ni mwenye ng'ombe. Sasa madini ni yetu, kuwanyang'anya madini msije mkafikiri wanafurahi. Ufisadi wa ajabu uliokuwa unafanyika katika nchi hii, ndio maana sisi tunahesabika nchi maskini. Hatutakiwi sisi kuwa maskini. Kama una madini ya dhahabu, kwa nini uwe maskini? Kama una madini ya almasi, kwa nini uwe maskini? Kama una mazao haya yote, pamba, korosho, nini, kwa nini uwe maskini? Na ndio maana tumebana kidogo tu, tumeanza pesa kupatikana. Kwa sasa hivi tunajenga reli. Reli iliyojengwa hapa Tanzania ni miaka 112. Kila siku tulikuwa tunaambiwa hatuna hela ya kujenga reli, lakini leo tunajenga reli kwa fedha yetu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Tunatumia trilioni 7.6 za Watanzania. Mkiniuliza zimetoka wapi, jibu ni rahisi. Nimebana za mafisadi zimeingia kwa wananchi. Leo tumenunua ndege. Nchi yetu ilikuwa haina ndege hata moja. Nchi zingine zinakuwa na ndege zao, sisi hatukuwa na ndege. Taifa la Tanzania lilioanza tangu mwaka 61, baba wa taifa alipoondoka aliondoka na ndege. Hatukuwa na ndege zetu, tunakodisha ndege za mafisadi. Tukaamua tunanunua ndege sisi wenyewe kwenye fedha hizi tulizozisevu kutoka kwa mafisadi. Tumenunua ndege 7, 3 zimeshaingia, 3 zingine zitaingia mwaka huu, na ya 4 nyingine ya 7 itaingia mwaka kesho. Na ndege 2 zitakuwa zinabeba kila ndege watu 264.
Tatizo la maji likaliliwa na wananchi wa kijiji cha Kidodi, na Mheshimiwa Rais Magufuli akaamua kumpigia simu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo na kumwagiza afike kijijini hapo na katika vijiji vingine vya maeneo hayo ambavyo vina shida ya maji, licha ya serikali kutoa fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la maji.
Na huyu kanda anaitwa nani? Hata hamumjui. Hebu nipe simu yangu hapa. Unajua mengine tunaweza tukayafanya hapa hapa. Halo Profesa Mkumbo. Marhaba, ujambo? Niko kwenye kijiji hapa kinaitwa Idodi. Kijiji gani? Kidodi. Niko kwenye kijiji cha Kidodi, jirani na Mikumi. Wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha, ameshakula milioni 800, lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani, kama anaweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe nakuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji. Utakuja lini? Kesho utakuwa hapa. Haya, mwenyekiti wa kijiji cha hapa ni nani? Au mtendaji wa kata? Nataka tuyamalize haya yote. Nani mtendaji wa kijiji? Yuko wapi? Haya, njoo mama. Wewe ndio nani? Mtendaji wa kijiji. Haya, ongea na huyu Profesa Mkumbo.
Ndiyo, naitwa Restituta, mtendaji wa kijiji. Ndiyo, Chagaka, mtendaji wa kijiji cha Tundu, kata ya Kidodi, ambapo ndo kuna huo mradi wa maji ambao unasumbua. Ndiyo, naomba nikutajie namba yangu uandike, ili ukifika kesho tuwasiliane. Sawa. 071. Sawa sawa mheshimiwa. Haya.
Sasa wengine ambao wahusiki wasiandike hii namba. Kwa sababu nimeona wote mnachukua hii namba. Mumwachie huyo Profesa Mkumbo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Atakuja hapa leo au kesho, ili kusudi mradi huu akaukague vizuri, atachukua hatua. Ndio maana nimeamua nisimame hapa, tunamaliza yote kwa pamoja, kwa sababu ningepitiliza hili swala lisingeshughulikiwa. Zege hailali.
Baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Kidatu Ifakara tarehe 5 Mei mwaka 2018, Mheshimiwa Rais Magufuli akaendelea na ziara yake kuelekea Ifakara ambako alikuwa akienda kufungua daraja la mto Kilombero linaloitwa daraja la Magufuli, yani Magufuli Bridge. Akiwa njiani, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na wananchi wa vijiji vya Sanje, Misufini, Mkula, Mangula, Mangula Kona, Kisawasawa, Kiberege na Sululu. Amesikiliza kero za wananchi na kuwapa majibu, lakini zaidi akaeleza juhudi za serikali kuwajengea barabara kwa kiwango cha lami na kuwahimiza kuitumia kwa manufaa ya kiuchumi.
Kwa hiyo ndugu zangu, hii barabara ni ukombozi kwenu, ni utajiri kwenu. Ninyi ni wakulima wazuri na nimekuta kwa kweli mnajitahidi sana kufanya biashara vizuri. Barabara tunaileta. Niliahidi kuleta mabadiliko ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Na ndiyo maana hata leo napita kwa barabara, helikopta inapita juu. Ningeweza nikapanda helikopta mpaka kule, lakini nimesema helikopta iache iende peke yake. Mimi ninapita humu humu, shida za wananchi hawa na mimi nizipate. Mlinichagua kwa ajili ya shida na kwa ajili ya kutatua matatizo yenu. Mimi ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwa mtumishi wenu.
Katika kijiji cha Mang'ula, Mheshimiwa Rais Magufuli akazungumzia kiwanda cha vipuli cha Mang'ula ambacho kilibinafsishwa lakini mwekezaji wake hakukiendeleza, na akaweka bayana kuwa serikali imeanza mchakato wa kukirejesha serikalini.
Hapa Mang'ula palikuwa na kituo kikubwa sana cha mashine na nini. Nasema uongo? Leo hakipo. Mashine zilikuwa zinauzwa kama scraper. Kama kuna dhambi kubwa tuliifanya ni kubinafsisha hii Mang'ula. Tulifanya kosa kubwa. Lakini katika makosa huwa kuna kusamehewa. Lakini ukishasamehewa ni lazima tutafute mbinu za kuirudisha Mang'ula yetu ili vijana wetu waanze kupata ajira. Nimeshatoa maelekezo na hili mimi lazima nilieleze vizuri, kwa sababu masharti ya kubinafsisha ilikuwa ni kwamba Mang'ula iendelee kuwepo. Lakini waliobinafsishwa si Mang'ula, tuna maeneo mengine, badala ya kuifanya iwepo wakaiua na wakaanza kuuza spare. Ninajua wahusika wameshaandikiwa barua kutoka hazina. Mengine sitaki kuyazungumza zaidi, lakini taratibu zikatafata kwa ajili ya kuhakikisha vile vitu vyetu ambavyo vilikuwa vinasaidia kutengeneza spare, kutengeneza vifaa, kutengeneza ajira, lazima vinarudi kwa nguvu yote. Mang'ula oye! Mang'ula oye!
Kabla ya kuingia Morogoro mjini, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na wananchi wa Melela Kololo. Akiwa hapa, wananchi wakalalamikia migogoro ya wakulima na wafugaji, na Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo.
Swala la wakulima na wafugaji kwetu ni kero kubwa sana, kwa sababu maeneo ya kufugia wafugaji tumeshatengea tayari, lakini huko hawaendi, wanatusumbua mpaka sasa hivi unavyoona wananchi walikuwa wanahitajika kuja kusikiliza hapa wengi sana, lakini wengine wako mashambani wanalinda mahindi.
Mimi niwaombe viongozi, na nitakwenda kuzungumza na viongozi na mkuu wa mkoa kwamba nimefika Melela, kuna tatizo la migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Haiwezekani mkulima ukawa unalima mashamba yako, unakaa unalinda ng'ombe. Ungekuwa unalinda tumbili au nyani, hiyo inaeleweka. Lakini unalinda ng'ombe ambao wanachungwa na watu, halafu watu wale wanalazimishwa wanapeleka kwenye shamba, hili sitakubali. Ndugu zangu wa Masai, najua mnanisikia. Mimi baba yangu ni marehemu, lakini alikuwa mkulima na alikuwa mfugaji. Mimi najua mno kuchunga ng'ombe sana, na ulikuwa ukipeleka ukapeleka kwenye shamba la mtu, kwanza huyo mtu aliyekulishia na kutandika viboko, ukifika nyumbani napo mboko unazipata. Kama ni kijana hutakumbuka tena kuwa unakwenda kulisha. Lakini saa nyingine tumekuwa na wazee wengine ambao wamelewa maziwa, anakunywa maziwa anafikiri ng'ombe ndiyo ng'ombe tu, mashamba hayahitajiki. Sasa niwaombe viongozi wafugaji, najua wafugaji mna viongozi wenu na wafugaji wakulima. La kwanza, hebu mjaribu ninyi kukaa, mkae kiundugu kabisa, na siku mtakapokaa, wakulima leteni hata wali kidogo na ugali, na wafugaji walete mbuzi na ng'ombe achinjwe pale, mnakula kwa raha, mzungumze. Unajua kitu kikubwa katika maisha duniani ni mazungumzo.
Naam, Hayo ndiyo yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokutana na wananchi wa vijiji vya njiani akiwa safarini katika mikoa ya Dodoma, Iringa na Morogoro. Kwa hakika lilikuwa jambo la furaha kwa wananchi kuonana na rais wao, kumweleza kero zao na kupatiwa majibu moja kwa moja kutoka kwa mkuu wa nchi. Makala hii inaishia hapa kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Ni